Hufahamika kama Ndulele, wengine huita Ndulandula ama wengine huita Mtua. Mmea huu hutumika kama dawa asilia kwa asilimia kubwa. Mmea huu hukua hadi kufikia urefu wa sentimita 80 mpaka 120. Mmea huu wa Ndulele pia huhusishwa kuwa na sumu, ingawa watu wengi hutumia hasa matunda na majani yake kwa ajili ya kula. Matunda ya mmea huu hutumika kama sumu kwa samaki pia. Mimea yote ya jamii hii ina kiwango kikubwa cha kemikali za spirosolane ambazo ni solanine na solanidine. Mmea huu ni mchungu na endapo ukitumiwa mara kwa mara ni sumu kwa mwili. Mmea huu unapatikana hasa maeneo ya tropiki katika mita zipatazo 2200 kutoka usawa wa bahari. Mmea huu hukua zaidi katika maeneo ambayo joto lake huwa ni kati ya nyuzi 20 za sentigredi mpaka 26 za sentigredi, lakini pia unaweza kuvumilia joto kuanzia nyuzi 10 mpaka 30 za sentigredi. Mmea huu hukua vizuri katika usawa wa mvua wa milimita 700 mpaka 1000, lakini pia huvumilia pia kiwango cha mvua cha milimita 250 mpaka 2000 milimita. Matunda ya kijani ambayo hupatikana katika mmea huu ambao hajaiva huliwa pasipo kupikwa au kupikwa kisha kuliwa. Mara nyingi sana katika vipindi tofauti tofauti hupikwa katika mfumo wa supu. Majani ya mmea huu huongezwa katika supu ili kuongeza ladha yake, ijapokuwa umakini unahitajika zaidi kwa sababu kemikali nyingi zilizopo katika mmea huu hazitumiki katika vyakula. Mmea huu hufahamika zaidi katika matibabu ya kuondoa ama kupunguza maumivu. Sehemu zote za mmea huu hutumika katika matibabu zaidi, ambapo mzizi wa mmea huu unaweza kutafunwa kisha mchuzi wake kumezwa. Matunda na majani yake yanaweza kutengenezwa katika mfumo wa kimiminika kisha kutumika kama dawa. Magonjwa yanayotibiwa zaidi ni magonjwa ya koo na mdomo, maumivu ya tumbo na maumivu ya tumbo yanayotokana na mfumo wa nyongo kutokuwa sawa. Vilevile mmea huu hutibu maumivu ya kichwa, hedhi yenye maumivu makali, maumivu ya ini, henimonia na maumivu ya miguu na magoti. Kwa matumizi ya nje, majani au mchuzi utokanao na mizizi yake au matunda yake yaliyopondwa pondwa inapakwa eneo lote lenye maumivu na maumivu hupona. Au mmea huu unaweza kuchomwa na majivu yake huchanganywa na mafuta na unaweza kuitumia kwa nje, hasa eneo lililoathirika. Magonjwa yanayotibiwa kwa namna hii kwa kuchanganya mafuta pamoja na mmea huu ama matunda ya mmea huu na majani yake yaliyopondwa pondwa vizuri ni magonjwa ya ngozi, mapunye, sehemu iliyoungua, sehemu inayowasha, vidonda na uvimbe. Kwa kupunguza maumivu ya jino, mchuzi utokanao na mizizi ya mmea huu hutumika katika kusugua meno. Matunda ya mmea huu yanaweza kuwekwa kwenye jino husika au moshi utokanao na matunda yaliyochomwa kuelekezwa kwenye jino husika na maumivu ya jino hupona. Kwikwi hupunguzwa kwa kuwekwa chini ya ulimi ama kwa kuchanganya majivu yenye mchanganyiko wa majani ya mmea huo na chumvi unaweka chini ya ulimi, kisha kwikwi hupungua mara moja. Matumizi mengine ya mmea huu ni katika matibabu ya magonjwa yaenezwayo kwa njia ya kujamiana ama mapenzi. Kwa matumizi haya, ungaunga wa mizizi ya mmea huu huchanganywa katika chakula au kinywaji. Baadhi ya kimiminika kinachotokana na majani ya mmea huu hutumika kuoshea macho ili kutibu magonjwa ya macho. Kimiminika kinachotokana na matunda ya mmea huu hupakwa katika jicho ili kutibu magonjwa ya macho. Mbegu zilizosagwa huchanganywa pamoja na matunda yaliyopondeka kisha hutumika kama masaji, hasa kutibu maumivu ya sikio. Mbegu za mmea huu mara nyingi huundwa na kiwango cha asilimia 3.8 mpaka 4.8 cha kemikali za glycoalkaloidi ambazo hutumika kutengeneza kemikali aina ya cortisone. Ili kumtibu mtu aliyeng'atwa na nyoka, anapaswa kunywa maji yatokanayo na mizizi iliyochemshwa au mizizi hutafunwa kisha mchuzi wake kunywa. Majani machanga ya mmea huu yaliyotafunwa vizuri na mizizi iliyopondeka vizuri inaweza kutumika kwa nje ili kutibu kidonda kitokanacho na kung'atwa. Matumizi mengine ya mmea huu kwa kujazia ni kwamba matunda yaliyochemshwa yanaweza kutumika kama sabuni. Mizizi yake hutumika kwa mwanamke ambaye anaenda hedhi iliyopitiliza. Anapaswa kuchemsha mizizi yake na kunywa kutwa mara mbili kwa kipimo cha bilauri moja. Dawa za asili huwa hazina masharti ya vipimo. Tunda zake zinatumika sana kutibu funza wanaoingia vidoleni. Unachopaswa kufanya ni kuitoboa ndulele na kuivisha kwenye kidole chenye mdudu kwa muda unaozidi dakika 10. Mdudu atakufa na hukauka kabisa.